Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, upande wa TikTok sasa hivi nondo na nondo, nondo na nondo.
Zina uwezo wa kusambaa kwa wakati au kwa muda au kwa design ya kufanya centralized government. Unaona, sijui dada Hamajesi kama nimefulfill
Umeeleweka sana, umeongea, maanake umechambua kila hoja, ni kila point zote, nahisi ushaweza kuzimaliza. Hata kama akiweza kuongeza na lingine sidhani kama itafika, ila acha nikuache na hili hapa mjombangu, ili tulidiscuss kwanza na hili hapa, naona kama limekaliwa asilimia kubwa, naona kama vile watu hawaliongelei, sijui kwamba ninalo mimi kichwani mwangu toka kwa watu wote litakwemo au vipi? Hivi ndugu yangu, unatambua mradi gani wa serikali unaoujua wewe wanaoshikilia hapa serikali hapa Tanzania hii unaojua wewe ni mradi upi serikali ambao unahusika kushikilia wenyewe tu pakuto kupelekwa mtu wewe, tuseme serikali ndio imeshikilia. Hivyo unaweza kutambua mradi upi?
Ukiwa unamaanisha kwamba kushikilia kwa kuendesha au kwa
Kuuendesha namaanisha hivyo, maanake watu wengine kuuliza maswali ni magumu ndugu yangu, tuna mlengo wa kufika, lakini maswali yenyewe magumu. Tuendelee hapo, kama umeweza kutathmini, tuweze kujadili kwanza na hapo kwanza kidogo, nataka nipate kitu fulani ili nikupachike na maswali mengi mengi, kutokana unaweza kanipa elimu ya uelewa zaidi.
Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa miradi ambayo naweza nikasema ambayo inaendeshwa na miradi ambayo inaendeshwa na serikali itakuwa ni michache, kwa sababu kwa kifupi ni michache sana na kwa sababu kama SGR yenyewe imeenda kubinafsishwa, bandari imebinafsishwa, viwanja vya ndege vimebinafsishwa, na hivyo ni vitu ambavyo ndo vitu ambavyo ni vinaweka siri ya serikali. Hiyo miradi ambayo mimi nayokueleza ni ile ambayo huwa haitakiwi serikali iachie mtu mwingine. Jitahidi kuishikilia hiyo miradi ya design hiyo, kwa sababu ndo inayoificha serikali, ndo yani ni kama pazia la ndani kwako, kwa sababu ukiachia
Ndio maana hapa kakangu nimekuuliza, nimefikiria sana, ni kila nikiwaza ninatafuta mradi wa serikali, kila nikipiga hesabu zangu zinagonga mwamba. Ndio maana nitamani hapa nijue mradi upi ambao serikali kwa sasa hivi wanawezekanika wanaumiliki, wanaouendesha wao kama wao kama Watanzania ndio.
Kwa sasa hakuna mradi tofauti na hiyo miradi ya labda ya bwawa la umeme, yani kwa ujumla TANESCO, ambapo kwa TANESCO ina maana wanashirikiana na baadhi ya makampuni pia ya tofauti, kwa sababu ndani ya TANESCO kuna kampuni nyingi, yani usiione tu TANESCO. TANESCO inajua ina watu karibu au ina visabu contractor ambavyo vinafanya kazi alafu baadaye vinalipwa na TANESCO mwisho wa mwezi. Unaona, kwa mfano kampuni ambayo inaleta gesi kutoka Mtwara, automatically inaifikisha mpaka Dar es Salaam, alafu ndo inauziwa TANESCO. Unaona, kwa hiyo wanaoisafirisha kutoka Mtwara sio TANESCO tena, ni kampuni. Umeona? Ukija upande wa ujenzi wa baadhi ya miundombinu za TANESCO haifanyi TANESCO. Unaona, kuna kampuni ambayo iko ndani ya TANESCO ambayo imepewa construction as a contractor.
Kwa hiyo mwisho wa siku TANESCO inalipa wale makontrakta. Kwa hiyo kusema kwamba ina serikali kuna sehemu inamiliki ni labda hayo mabwawa na kadhalika. Sidhani kama kuna mradi ambao utasema kwamba serikali inausimamia, kwa sababu na katika vitu ambavyo ilitakiwa kusimamia ni sehemu ambazo kwa mfano hasa kama unaona kama tu huu mwendo nini mnaoita mwendo kasi wenyewe tayari unamilikiwa na mtu binafsi, japo haijulikani ni nani, I don't know, mimi sijajua, lakini ya, hadi sasa inaonekana kwamba imepewa mwekezaji, lakini mwekezaji ambaye hatumjui mpaka sasa hivi, kwa sababu hata kurani na ndio, ndio.
Sasa hapo bwana, aya kakangu, sasa hapo naomba tuulizane vile vile, kwa nini nimeanzisha hiyo ajenda? Kuna kitu hapa nataka nikiunganishe hapa hivi, katika hiyo miradi yote ambayo tunaijua sisi hapa yote, iwe sijui mwendokasi, sijui bandari, sijui airport, sijui awe madini, sijui kitu vingine vyote ambavyo tunaijua sisi, vitu vyenye umuhimu na vyenye msingi wa kusaidia nchi yetu. Mradi upi ambao ulioenda kujadiliwa nani bungeni na ukapitiwa nani na ukafanyiwa msaada na ukapitishwa? Mradi upi hapo, kama unaweza kautambua, ambao umefanyiwa kabisa na watu wakalizika na kaipushi swala lifanyike kitaifa? Mradi upi?
Ndo hapo nilipokuwa najaribu kuielezea hiyo, hata hapo nilipokuwa napitia issue ambayo ulikuwa umeitaja hiyo ya katiba, unaona, kwa sababu kwa ujumla hapo hakuna mradi ambao wewe utaukuta umejadiliwa, mradi ambao ulipitiwa eti kama unajadiliwa hivi ulikuwa wa bandari na walikuwa waliujadili kwa baadaye ulipopelekwa bungeni walipouliza kwamba je, huo ni mkataba au ni nini, walisema ni proposal, yani haukuwa mkataba. Sio, umeshanielewa? Yani bandari walipoulizwa kwamba kinachojadiliwa hicho ni kitu gani, walisema sio mkataba, walisema hii ni proposal. Sasa bunge gani ambalo huwa lina uwezo wa kujadili proposal? Bunge halina haki ya kujadili proposal. Bunge linajadili mkataba, lakini hao hao wabunge kwa sababu tayari unaona ni wabunge ambao ni wabunge wa nani? Ni wabunge wameshakuwa tayari ni wabunge ambao ni machawa tayari, hawajui haki yao ya msingi. Ndo hao hao waliweza kwenda kuisema kwamba ile ni proposal na sio mkataba, na baadaye ule umekuja kujadiliwa na wakaupitisha. Wameupitisha kama nini? Wameupitisha azi mkataba. Unaona? Kwa hiyo utaona kwamba kwa kifupi hauwezi kujadili chochote. Bunge halina hadhi wala halina nguvu yoyote ya kujadili chochote maendeleo ya nchi. Halina mpaka sasa hivi halina hiyo mamlaka ya kujadili mswada, wala halina litajadili mswada lakini halitajadili mkataba. Unaona, kwa sababu mkataba ndo unaojadiliwa bungeni, ambapo kama mkataba upo kinyume basi utadhibitiwa na bunge. Kama mkataba una mapungufu utadhibitiwa na bunge. Kama mkataba hauna mwelekeo wala hauna tija kwa taifa unatakiwa udhibitiwe na bunge. Lakini bunge hilo hilo ambalo linajua tayari kwamba huu mkataba una mapungufu, ni hao hao wabunge ambao ndo walipigia kelele kwamba hii bandari inatakiwa kweli kubinafsishwa. Hao hao. Nakumbuka nchi yetu ndo ya kwanza kwamba ndo inayopeleka watu Ndo serikali ya pekee ya rais pekee ambaye ilipeleka wasanii badala ya kupeleka wataalamu. Ilipeleka wasanii kwenda Dubai, ilipeleka sijui wasanii sijui kwenda Korea, ambao ndo wanaenda kujadiliana kuhusu mikataba yani kuenda kuangalia uchumi kuhusu bandari, kuhusu sijui uwekezaji, kuhusu sijui nini. Hao ndo walioenda that's why ndo maana unaona kwamba walipotoka kule hata kina Steve Nyerere waliitisha hadi conference, anasema kwamba bandari lazima ipewe mwekezaji. Yaani Steve anasema hivyo, hajui hata mbinu gani ambayo inatakiwa itumike. Yeye kama nani anajua uchumi gani ambao yeye kausomea, ambao yeye anaweza akatuelezea bandari ina uwezo wa ikibinafsishwa italeta tija kwa research gani ambayo alikuwa ameshaifanya. So umeshanielewa? Alafu utaona kwamba wasanii na watu tofauti tofauti ndio waliokuwa wana uwezo wa kutetea, yaani sio wataalamu ndio waliokuwa na uwezo wa kuitetea bandari. Unaona kwamba bandari kweli ibinafsishwe. Hao hao wabunge ambao tayari automatically ndo walienda kuvisit kule, mtu anakuelezea tu anakwambia nimekuta pale bandari ya wapi ya Dubai ina uwezo, ina vimashine vingi, anakuambia ina vimashine, bandari ina vimashine vingi, within a minute mizigo yote imeisha, anakuelezea hivyo. Huyo ameenda kuvisit na aje kuisaidia serikali kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo la au kuweza ku convince people to accept kwamba mkataba una maana wa DP World. Na ni kwamba kwa hiyo mtu anaenda kuangalia mitambo, hajui kwamba uwekezaji aliotumia yeye, je, una faida gani? Alafu huyu je, ana uwezo? Wewe hujui kwamba wewe umeweka kiasi gani eh? Mwenzao kwa mfano aliyepita alitumia billions of money katika uwekezaji wa kurekebisha hadi zile crane pamoja na docking station zile, umeona, pamoja na upanuzi wa gati wa jinsi ya kuweza kuiwezesha bandari kucarry ile mizigo ambayo ina uwezo kwa wakati. Kwa hiyo umewekeza karibu trilioni kadhaa, alafu unakuja unaigawa kwa mtu ambaye anaweka uwekezaji wa
Trilioni trilioni 200. Yaani yeye amechukua kwa trilioni 200 sijui na 70, na kati lile gati lenyewe limetengenezwa kwa sio trilioni, bilioni 200, alafu na kipindi hicho lenyewe lile limetengenezwa kwa bilioni 400 sijui na 30 na ngapi sijui. Yaani mtu ametengeneza kwa bilioni
Hamna yani limetengenezwa kwa zaidi ya trilioni kadhaa, umeelewa?
da. Ehe.
Yaani uwekezaji uliofanywa pale umewekezwa kwa zaidi ya trilioni, unaona, kadhaa, umeshanielewa? Alafu baadaye anayekuja anakuja kumiliki kwa bilioni 700, si umeshanielewa? Anakuja na bilioni it is bilioni sijui 70, I don't know, bilioni 70 au bilioni 700, ni bilioni 700. Sasa uwekezaji, mtu anakuja na bilioni 700 na wakati umewekeza karibu zaidi ya trilioni 2 umeshawekeza kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, which means umesha rectify vitu vingi. Sasa yeye anakuja kuwekeza hiyo bilioni 700 na anaanza muda huo huo unaingia mkataba, anaanza kupata asilimia muda huo huo. Kwa hiyo utaona
Hapo kaka,
ndio.
tuweke jambo moja hapa sawa, ila unajua umeona kama hapo ulivyoenda kuichambua, lakini zaidi sana tukienda kuichambua kwenye stedi hii hapa, hii mikataba hii ilivyoenda kuwekewa hivyo, maana yake hajaweka mtu wa nje. Hapa ndo tutaelewana vizuri. Hii mikataba hajachukua DP World.
Bali DP World inatumika kuwa kama ni jina la watu wa nje, ila isipokuwa DP World ni mbongo hapa hapa Tanzania. Ndo maana amechukua kwa miaka 30 na kwa gharama ambayo haiwezi ikakizi wa Tanzania kwa kutegemea kitu kimoja, asilimia sijui ishirini na ngapi, 25 ndio itakuwepo inabakia serikalini, asilimia 75 itakuwepo nje ya Tanzania. Sasa tukienda kuashumu hapo, tukienda kufikiria, maanake aliyoenda kuwekeza ni mbongo. Haiwezekaniki utengeneze kwa gharama kubwa afu uende ukabinafsishe kwa mtu kwa gharama ambayo ya kipumbavu na ya kijinga, ili aendeshe hili hapa kwa manufaa ya nani? Kama manufaa ya taifa, iweze utengeneze kwa gharama kubwa afu uende ukawekeze kwa gharama ambayo ni ndogo hata iendani na hiyo takwimu. Maanake hesabu zetu sisi hapa zifike kwenye stendi kuu moja, kwamba mtu aliyowekeza hapa pale kwenye ile gati ni Mtanzania mwenyewe hapa hapa tu nchini. Hapo ndo tutaelewana, kwa sababu kuu moja ametumia DP World kwa jina tu, lakini DP World ni mbongo mwenyewe. Je, tunaweza tukakubaliana kwa hiyo mada?
Mimi hiyo siwezi kukukatalia hata kwa 1%. Siwezi kukukatalia kwa sababu nikikueleza tu ule ukweli, hakuna, ndo maana hii ndo nchi pekee ninavyokueleza sasa ndo inayoongoza kuwa na mikataba mibovu. Nafikiri sasa hivi kwa Afrika inaweza ikawa inaongoza. Unaona, hii ni kwa sababu gani? Tayari ni nchi ambayo ndo inaongoza kuwa shamba. Unaona, kwa sababu mikataba yote unayoijua wewe ya nchi hii sasa hivi ni kwamba kuna wapigaji ambao walishaizoea, wanaenda wanaanzisha kampuni Australia, wanaenda wanaanzisha kampuni China, wanaenda wanaanzisha kampuni Uarabuni, wanaenda wanaanzisha kampuni Uturuki, then wanapitia hilo hilo kampuni ndo wanakuja kuliambia linaomba kazi hapa. Baadaye lile kampuni, kwa sababu watoaji ni wao wenyewe, wanalipa hilo kampuni, lakini mtu anayekuja kama CEO anaonekana ni mzungu, lakini ni mzungu ambaye amevikwa tu kofia, lakini wamiliki ni wa hapa hapa Bongo. Umeshanielewa? Kwa hiyo huo mkataba ndio maana utaona kwamba asingekuwepo mwanasheria mwenye akili zake timamu akubali mkataba wa kuingia ambapo kampuni serikali imeshaingia hasara ya marekebisho ya zaidi ya trilioni, then unaingia mkataba na kampuni kwa bilioni 700 alafu immediately inaanza kupokea percentage kwa muda huo huo. Hicho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, unaona, lakini inatokea kwenye hii serikali. Kwa hiyo utaona pia kwenye mikataba ya madini, kwenye Williamson kule, unaona kwamba serikali ilikuwa inamiliki tuseme sijui asilimia almost 80, si ndio? Baadaye anakuja mwekezaji kwamba anawekeza kwa almost milioni ananunua hisa zote ambazo eti zilikuwa za mwekezaji zile hisa za mwekezaji, kumbe anayezinunua ni MTZ, ni huyu huyu Rostam ambaye tayari amezinunua kutoka kwenye kampuni ambayo ameianzisha yeye mwenyewe Australia kule. Alafu baadaye hapo unakuja unaambiwa hii ni kampuni kutoka Australia. You can imagine. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo huwezi wala usitegemee kwamba nchi inaweza kumove. Unaona, nchi haiwezi kumove. Nchi yani ni nchi ambayo inapigwa ubavuni, inapigwa mbele, inapigwa nyuma, iki juu inapigwa, chini inapigwa, then yani hakuna sehemu ambapo mnaweza mkafurukuta, hakuna.
Mimi nakueleza kwenye upande wa kwamba hii nchi na that's why ndio maana utaona hakuna future kwenye hii team. Nafikiri wanaenda kuongeza idadi ya kufikia hata milioni 14 na kitu. Unaona, vijana milioni 14 ambao hawana ajira nchi hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya akili ndogo ambayo imekuwa ikiendeshwa ya kutoweka ubunifu wa kuweza kuandaa viwanda vidogo na mazingira ya kufanya watu wajiajiri. Nchi hii inategemea kwamba ni asilimia 75 ni kilimo, lakini angalia bajeti inayoenda kwenye kilimo inalingana na asilimia 75 ya uti wa mgongo wa TZ. Tunasema uti wa mgongo wa Tanzania ni kilimo asilimia 75.
Haya, hapo hapo naomba mi naomba jibu lako liendane na kitu hichi hapa. Hapo hapo jibu lako naomba liendane na hiki. Na naona kama hii swali ninalotaka kukulenga kama unataka kuingia kwenye misiri hivi. Hivi tumfanye mfano kama wewe ukiwa rais, kipaumbele chako cha kwanza cha kuwasaidia hawa nani raia wako ambao wajikwamua kiuchumi, nini ungefanya?
Mazingira ni mengi sana, unajua, yani hii nchi haihitaji nguvu kubwa sana kuirekebisha. Nchi hii ina kila kitu. Nchi hii ina vyanzo vya maji, nchi hii ina maporomoko, nchi hii ina ardhi ya kilimo, nchi hii ina utalii, nchi hii unaona kama hivyo ina bandari. Hizi ni sekta ambazo kiuchumi ni sekta muhimu, hujawahi kuwaza. Mimi mbali tu na madini, yani sitaki niende hata kwenye madini, una uwezo wa kuandaa wa kusababisha projekti za kilimo kwa mwaka mzima, ukaanzisha kilimo kikao kinafanyika mwaka mzima katika hii Tanzania kwa kuandaa zile project ambazo utaweza kufanya za irrigation project, ambazo zile irrigation project zikafanya ukaandaa mazingira ambayo yakawa ni ya kuwasaidia watu wengi. Una uwezo sasa hivi kama Israeli ina uwezo wa kusababisha mvua ya wakati kwenye jangwa, inasababisha mvua. Leo hii sisi tunashindwa nini kutengeneza hizo mvua? Si umeshanielewa? Eh? Kama tuna vyanzo vya maji, tuna vyanzo vya maji kwanza. Kwa hiyo kama Israeli ina uwezo wa kutengeneza mvua za muda kwa ajili ya kilimo na wanafanya kilimo kwenye jangwa, sisi tunashindwa nini kwenye vyanzo kufanya kilimo kwenye vyanzo tunavyo? Umeona? Kwa hiyo projekti zingekuwa zinalima kwa mwaka mzima, hauna haja ya kuwapumzisha wakulima. Kwa hiyo wangekuwa wanapeana awamu, na vile vile mazao haya yanayotokana na kilimo ungeweza kuyatengenezea usindikaji hapa hapa na baadaye ukatengeneza mfumo wa kuuza mali ile end product au processed food au processed fruit au processed juice moja kwa moja kwenda kwenye hizi nchi za jirani, au ukaweza kuexport kwenda Ulaya kama unavyofanya kwenye nyama, kama unavyoweza kufanya kwenye samaki. Kumbuka nchi yetu ndo nchi ya tatu kwa mifugo Tanzania, yani nani, Afrika nzima ndo nchi ya tatu kwa mifugo. Unajua hicho kitu. Kwa hiyo una uwezo wa kuandaa Nani nyama yetu, ina maana kwamba ulitakiwa kuwatengenezea mazingira hawa wafugaji kuweza kuwaletea mbegu bora, unaona, mbegu bora na kuleta viwanda ambavyo vitaweza kusindika nyama na kuuzwa Ulaya kwa usafi zaidi. Leo hii nyama inayo Moroko, unapopaona hapo Moroko, nyama baadhi inatoka huku, lakini watu wana process nyama ni wachache ambao tayari ndo wenye uwezo mkubwa ambao walikuwa serikalini ndo baadaye wakajifunza, yani kwamba ametoka serikalini baada ya kupata fungu la pesa, baadaye anaandaa wanyama yeye mwenyewe, anaandaa mifugo yeye mwenyewe, ana lunch yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hizi lunch tungekuwepo nazo nyingi za wananchi wa kawaida hawa ambao tayari kama ni mtoto wa mkulima, wewe leo hii mtoto wa mkulima anakuja anajifunza, anakuja kuwa human resource. Anakuja kuwa human resource kwa sababu gani? Na wakati ni mtoto wa mkulima, mtoto wa mfugaji, huyu alitakiwa ajifunze uafisa mifugo moja kwa moja, ilibidi akafundishwe SUA pale. Anakuja baadaye anasimamia moja kwa moja mifugo ya kwao, anakuja anasimamia moja kwa moja project za yeah.
Mjomba, wewe ngoja Ngoja nikuchekeshe hapo hapo. Hapo umegusia kuna kipengele ambacho sio nikasahau bure. Bwana, kulikuwepo na kampuni moja hivi. Hiyo kampuni ya Australia ilikuwa inabeba pweza. Hawa pweza walikuwa wanachukulika huu mkanda wa umumu wa nani humu baharini hadi Mafia, na jamaa yangu rafiki yangu mkubwa sana alikuwa anachukua, alikuwa anavuka na gari hadi Mafia, anaenda kuchukua pweza, anageuka nao anawapeleka wapi? Arusha. Walipofika na mzungu huyo kufika hadi Mafia, tukakaa tukamuuliza, tukamwambia kwa nini usijenge kiwanda kikawa kikubwa unazindikia papa ili upate kusambaza nani watu huku pembeni, ili waweze kukusanyia mzigo kwa haraka, ili uwe kule ukae tu usogee tu ili ukae hivi. Akaniambia hichi hata hichi ninachoweza kukifanya serikali yenu haitaki. Je, hiko kiwanda kitanikubalia? Kwamba nimetambua kabisa serikali.
Sasa hicho
Ehe.
ndo hicho ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Hii ndo serikali pekee duniani ambayo inataka wananchi wake wawe maskini, kwa sababu haitaki kuwafanya wajitegemee, haitaki kufanya watu wa improve kupata kipato chao kwa kupitia hata mazingira walionayo. Yaani basi ungewanyanyasa kwa kutowapatia extra maendeleo, lakini watengenezee mazingira walionayo waweze kujikwamua kwa kipato chao cha mazingira yao. Mimi nakueleza hata ukiwawezesha tu wananchi hawa mazingira yao hayo hayo, ukawawezesha, ukatengeneza mazingira mazuri, ukaweka viwanda vidogo vidogo vya kawaida katika kila jamii na asili yao, na kueleza ajira zilikuwa kila wilaya, yani ungeiwezesha kwamba almost ikawa na kwa mfano kama wilaya fulani ina yenyewe ina mifugo, uwe na kiwanda cha mifugo kama kuna na either ukapunguza hiyo mifugo au ukaleta mbegu ya mifugo mingine ambayo product yake ina uwezo wa kuwa bora.
Tuseme kila wilaya.
Kwa mfano ukiangalia kwamba kuna mbegu ambayo ni bora zaidi ambayo inanunuliwa kwa mfano kwa Uarabuni pamoja na Ulaya, nyama hii kutoka Afrika kwetu huku, nyama wanaipenda ya nani, ya hawa ng'ombe ya hawa ng'ombe, nafikiri ng'ombe wengi wanatoka South Africa, ambao ni madume mazuri, mbegu nzuri kabisa ambayo ni bifu nzuri ambayo ndo wanaipenda wao. Sasa kwa kwetu sisi huku inawezekana kuwakuza au kirahisi. Sasa wanaofanya hiyo biashara ni hawa ambao wameshaiba pesa serikalini, ndio wana uwezo wa kufanya hiyo biashara, ndio wanaifanya wao kama wao, sio? Umeshanielewa eh? Lakini hizi Kwa hiyo utaona kwamba Hata mtu ilikuwa ukiomba hiyo leseni ya biashara, kwamba hata hizo leseni ambazo unazisema kwa ajili ya kuanzisha viwanda walikuwa wanakataliwa.
Nimekuelewa.
Kama utakumbuka hata kipindi cha Magufuli aliamua kuwaambia akasema, kwa nini hii watu walikuwa wanataka hii refinery, walitaka kwa ajili ya kuleta refinery kwa ajili ya refinery za madini walikuwa wanakataa, lakini jamaa alipofika aliamua kutengeneza refinery. Unaona? Na leo hii refinery ile wanaihujumu, hawapitii tena pale. Wanapitisha madini sehemu nyingine. Na wakati kupitia ile ajira zingekuwepo pale, watu wangepata ajira ya kuchukua madini kwenda pale, watu wangepata ajira walio wengi ya kuuza madini pale. Watu wangepata hela kwa haraka. Aliyefanya biashara angekuwa mfanyabiashara wa madini kwenda sehemu nyingine, unaona, kwenda nchi za India za wapi. Lakini leo hii sasa madini ya Tanzanite utaona kwamba mnayachimba nyie, lakini muuzaji mkuu kwa East Africa ni Mkenya na muuzaji mkuu wa dunia ni Muhindi, na wakati wewe ndo madini yanapatikana kwako, lakini muuzaji mkuu, muuzaji kwa East Africa ni Mkenya. Unaona bwana, hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawajui kutengeneza opportunity za wananchi wao. That's why ndio maana unaona leo hii tuna vijana milioni 14 hawana ajira. Sio kwamba ni wamependa tu wao wenyewe, ni mazingira ambayo yametengenezwa mabovu, ni mazingira ambayo hawajatengenezewa, kwa sababu hakuna kijana ambaye angetaka ajira, mimi nakwambia. Hata hizo faculty walizosoma wamesoma faculty zisizowahusu. Huwezi wewe ukawa mtoto wa mfanyabiashara, unakuja kusoma fani ambayo haikuhusu, au wewe ni mtoto wa mkulima unakuja kusoma fani ambayo haikuhusu. Watoto wa wakulima walio wengi wangesoma kilimo, walio wengi. Watoto wa wafugaji wangekuja kusoma kilimo vile vile, mambo ya mifugo. Unaona, leo hii ungekuwa na product ambazo zinaweza zikasababisha mambo mazuri, ungeanzisha viwanda vidogo ambavyo vingeweza kusimamiwa na hao. Unaona, leo hii ungekuwa na, sidhani kama ungekuwa na watu ambao wangeweza kukosa ajira kupitia maeneo ambayo wanazalisha kutoka kwenye hayo maeneo yao. Usingepata mtoto mjini hapa, mimi nakueleza kabisa, usingepata mtu. Sasa angalia, huyo ni mfano mdogo tu, huyo mzungu kwamba amekataliwa kuanzisha kiwanda. Wewe mwenyewe fikiria, hao watu wana dhamira ya kweli kwenye nchi hii?
Ndio maana hivyo vitu ndio vyakawa kujiuliza sana yani. Unajua kuna vitu vingine sometime ukikaa kufikiria sana unaweza ukapasuka kichwa ukapata na hasira ukatamani hata ubebe hata shoka umfuate hata mtu ambao unamuona kidogo anapinga hivi vitu watu wanavyoenda kuvifanya umchalange chalange, lakini mwisho wa siku unasema sasa hapa tunapoenda ubinadamu na utu ndo kazi hapo sasa. Tunasema acha tuanze kupambana tu hivi hivi, lakini mwisho wa siku vitu hivi vinaumiza sana. Mi naweza nikailaumu serikali, serikali nailaumu kwenye vipengele kama kadhaa. Cha kwanza wana,
Unajua ndo hicho kipengele ambacho hicho ndo kipengele ambacho mimi ndo tunachokuwa tunasemewa vibaya kwamba sisi tunaonekana watu, ndo maana wengine wanatutukana, wana uwezo wa kututukana
Mang'ombe.
Unaona? Wanatutukana kama ng'ombe kwa sababu mang'ombe. Kwa sababu gani? Ni watu ambao hatuna hata sisi ule uamsho wa kujua kwamba hiki kitu tunachofanyiwa sicho. Unaona, tumekaa muda mrefu, tumekaa tukivumilia, tuko kwenye hali ya design hiyo, mnaendelea kuwepo kutokujua kwamba nini hasa hasa mwelekeo wenu wa kimaisha. Unaona, hamuoni ule utofauti wa maisha yenu baada ya miaka. Unajua ile tathmini ingekuwa kila mtu anajipigia tathmini ya miaka 10 ijayo atakuwa wapi, nahisi watu wangekuwa wanapata picha.
Unaona, leo hii anakuambia kwamba na mimi niacheni nifikishe miaka 5 yangu nimalize. Sasa mtu anakuambia hivyo alafu hamna kitu alichokifanya. Yani wewe unamfikiriaje? Unamfikiriaje mtu ambaye hajaongeza hata nani hii, hajaweka hata nini, haja facilitate hata possibility ya watu kufanya wajitegemee.
Nakwambia rafiki yangu Nyerere ana msemo mmoja, nani Kenyatta baba mtu alimwambia Nyerere, anamwambia vipi, wewe hawa watu unawanyima elimu, lakini hakikisha hivi unawaongoza wewe hawa kama maiti ambao walokufa hawa, lakini ujue iko siku hawa miaka mbele watakuja kufufuka.
Eh,
Mie mwenzio hapo umeniona hapa, watu wote wasomi hawa, nikipandisha mkate tu hawa wote wanaingia barabarani wananiandama mpaka Ikulu hawa. Wewe unaongoza misumari hiyo iliyotoka kwenye vipolo, misumari si unajua na kuchoma tu, inakuwa ukiiweka sawa hivi haichomi tena. Ndo tulikuwa sio wananchi, ndo tulivyotengenezwa from the beginner. Hiyo ndo faida yake, ndo hii hapa sasa hivi, kwa sababu kimetoka kizazi cha wazee wetu kikaja kizazi cha millennium, kimekaa mfumo ule ule. Mtu anakaa miaka yake 5 10, akiondoka atakuja mwingine. Hivyo maanake ndo tulivyojengwa taswira, ndo athari yake, kwa sababu CCM bwana, sikwambie ni mtu imekosa vision ya kuongoza leo wananchi, ile strategy ya kuwaongoza hawa raia, kwa sababu sawa, hichi ni chama tunaingia madarakani, lakini nini strategy ya hawa wananchi ambao tunawaongoza sisi? Hawana. Ukweli ndo usemwe, hawana. Wanaingia na slogani yao kama ni chama chao, lakini wajue kama hichi chama tumechukua muhimili wa nchi kwa sababu tuwaongoze hawa watu, lakini hawa watu mnaongoza na strategy gani? Hapo ndo kivumbi sasa, akili vision haipo sasa. Mtu anatizama yeye tu maslahi ya kwake, kumbe ajui huko kama kuna generation generation inajizaa generation inajizaa generation inajizaa, lakini fikra zile mbadala za kuamua hazipo. Sasa hii ndo athari yake sasa hivi. Hii bado hii nakwambia, hii asikwambie ni mtu, hii bado hii inakwenda, hii inakwenda, hii mwisho nchi nzima hiyo nakwambia, hiyo nchi nzima itashtuka hiyo. Wewe ngoja tu, ilikuwa so hivi sio? Tuliishi generation, lakini generation ya sasa kutoka na maisha tunayaona. Hii generation ya sasa hivi hii maisha tunayaona, watu wanatakiwa ishi hivi hivi, mbona tunapelekwa iko rongi? Lakini ukisema ndo hivyo unafenywa, ukisema kidogo unafinywa, usiseme.
Kabisa kabisa.
Yani wewe umekuwa umetengenezwa kwamba wewe uwe mshindikizaji tu, unazaliwa mpaka unakufa wewe. Yani umekuja kwenye, umezaliwa madali, mimi ndo nimezaliwa, unasema mie ndo mama, sina pa kwenda, lakini unasema hapa mimi nimekuja kushindikiza watu, nilipe ushuru, nilipe hizi kodi, basi nikisema mimi kupigania hizi kodi zangu zinakwenda wapi, nauliwa. Yani wewe umekuja hapo wewe kushindikiza watu tu. Anuka Mtanzania yote mwenye akili timamu atakwambia mimi kweli nimekuja kushindikiza watu tu, na nimekuja kushindikiza wale pale wale jamaa wale walokaa juu. Umeona magari wanaendesha na umeona wanavyofanya vile wanavyoenjoy, lakini angalia wanavyotunyonya, sio umati wa watu huku tunaishi kinyonge, hatuoni kila kitu, hatuoni miundombinu hapa, pesa tunatoa, makodi ya nchi tunakatwa hapa, lakini hatuoni chochote. Tukisema tunafinywa, tunapotezwa. Ah, ya bwana, hii nchi ikoje hii jamani? Ndo hapo bora mtu namua kama mtu mnyonge, bora ndo hivyo uibe mdhulumu mtu, bora utoke ile eneo. Kweli nikwambie washikaji, uhalisia uko hivyo rafiki yangu, lakini ukifanya siara hivi ndani ya kuanzia mwaka mmoja wewe umeingia kwenye hiyo dunia, tena dunia yenyewe hiyo ya Tanzania, mpaka unakuwa, mimi nakwambia suma rasul na elimu yako utashindikiza watu mpaka unaondoka hapo, kama mzazi wako hajaingia, alikuwa hayupo kwenye mfumo wa CCM. Kama mzazi wako kwenye mfumo wa CCM, basi jio kodeni utafaidika, utakuja kuokota japo wizara yoyote au sehemu yoyote utaenda kuwekwa tu kwa niaba ya yule babako. Lakini kama huna mzazi ambaye yupo kwenye mfumo, ndugu yangu, utashindikiza watu tu, utake usitake, utashindikiza watu tu. Kwani si wapo watu bwana, uje kwani mje kwenda harusini kaka zanguni ukamshindikiza bwana harusi anaondoka na mkeo? Ndo hivyo CCM walivyotengeneza hiyo. Ah, ndo uhalisia uko hivyo. Yaani sasa hivi msifiche maneno, kwani mfumo wa maisha msifiche, kwa sababu ya maisha hayana play game nyingine.
Ndio kweli
Play game nyingine ya kufa tu. Umeingia duniani, play game nyingine inakuja ya kufa.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukikosa kuishi hapa vile kama unavyostahili kuishi binadamu, usiseme wewe unaishi, unashindikiza watu. Believe that, unashindikiza watu wanavyoishi.
Kabisa.
Yaani wewe upo tu, unachokitafuta ukioni, unachokipata hukijui. Yaani wewe unaishi kwa kudra za Mungu.
Hujui.
Hakikisheni hivyo, yani unaishi kwa kudra za Mungu, unachokipata wewe ukijui. Umenielewa? Kwa sababu utasema sawa, unaipata 10,000 sasa hivi hapo Tanzania, lakini 10,000 hiyo hiyo yote unaenda kuitumia matumizi yako ya kula, na hiyo kula yote unaenda kukatwa makato ya nchi.
Ndio.
Sasa unaenda kulipia vatu, ukinunua unga labda unakatwa senti 100, mchele senti 100, yani unachokinunua wewe kinakatwa kwa kuna asilimia percentage inakatwa. Kwa hiyo hata ukijitizama huna chochote unachokifanya rafiki yako. Kwa hiyo unalipigania tumbo lako, ndio ukasema kwamba unashindikiza watu wale jamaa, na uhalisia maisha haiko hivyo bwana. Haya maisha ya kila mtu bwana, nastahiki tupate sote bwana. Hii riski ya Mungu hajamuumba watu wachache tuwapate. Hii Mungu bwana akatuletea riski tutumie kwa sote, tuishi kwa sote. Lakini sasa hii wenzetu bwana, bwana jamani, nyia acheni utani bwana. Tanzania yani tumefikia stage mbaya sana yani. Yani hiyo nchi haisemeki. Watu wanakwambia oh, maendeleo, maendeleo yapi yaliokuwepo? Juzi mimi naona mabomba yale, naona mabomba, kuna mtu ananitumia hivi ananiambia, ole, angalia babu, muona maji yanavyotoka. Bwana, nchi na vyanzo si chini ya 80 hapo Bongo, mna mito chungu mzima, alafu maji hata wanashindwa kuya control. Bomba zinatoka maji hivi kama nini hivi, kama juice hivi. Bwana, Tanzania imefikia hivyo. Alafu anakwambia mvua, mvua gani bwana? Vyanzo vya maji vipo tele hapo, mito tele. Maziwa yapo tele, yani kuyatengeneza tu rafiki yako.
Mito mito kila sehemu.
Bwana, kuna mambo mengine bwana, mtu sijui ukasema kama unamtafuta ni bwana, hao jamaa amekosa vision. Yani tutake tusitake, sema hii CCM amekosa vision. Uhalisia uko hivyo. Hawana vision, zile talent hawana za kuwa remove wananchi wao, hawana, zimefikia kikomo. Yani wamegonga ile ngaa. No, huu umati jamani, tunaupeleka peleka vipi hapa? Tuleteni ubabaifu tu sasa hivi. Ndio ubabaifu wanauleta. Treni ile pale imetengenezwa, njia ya treni ile mabilioni ya mapesa yametumika pale, imetengenezwa juzi kati tu ile, imefunguliwa hata mwaka haijatimia. Unaomba sijui kagongwa ngedere ngedere, treni yote imebuma. Kasi vichekesho kitu gani hivyo? Alafu sasa hivi wanakuja yani akili mbovu, akili mbovu mshikaji wangu.
Yaani akili mbovu.
Alafu sasa hivi unakuja na ujinga mwingine huu, wanakwambia haya, treni kapewa Mchina 13 years, miaka 30 pale, wote wale waliokuwepo pale wenye miaka 60 60 watakuwa na miaka 90, wanaitafuta dola bilioni 1 tu Mnyamwezi, hawana njia pa kuipata mpaka treni wameenda kumpa mtu mwekezaji miaka 30. Can you imagine? Nyinyi akili zenu zikoje nyinyi? Aya, wamama kweli jamani. Da, mtihani mkubwa kweli mshikaji wangu.
Yaani
Tena wanajisifu tumempa mwekezaji Mchina miaka 30.
kuficha.
What do you mean wewe miaka 30 unaitizama vipi wewe? Yaani nye serikali inakushindeni bilioni 1 wakati hapo nchi ina mamali tele hiyo. Bilioni 1, dola bilioni 1 mwekezaji anapewa 13 years. Nyie anapi God damn it. Mtu anakuja hapa anazungumza mama anafanya nini nyie? Nyie hamuoni nyie athari. Nyie njaa nyie mnaichukulia vipi? Nchi nyie mnaitazama vipi kama ili taifa?
Yani
Ba, ba,
Yaani mnalitazama vipi nyie jamani?
wewe bwana Albaba, Albaba, kuna sehemu moja mwanangu leo nilipita kwenye hii account hizi nilikuta sehemu wana discuss maneno fulani, naona washirikishe kwanza, afu tufikirie kwamba hapa sisi hapa tulipoenda kufikia hivi tunawaza nini.
Eh? Naam.
Tumefika sehemu wanasema hivi, wanaiomba katiba hapa kwanza. Hii katiba hii iliyokuwepo hii wanaoidai wanaidai katiba gani? Na katika katiba hii hapa ipo, ndo hii ndo tutakayoendelea nayo. Tena mimi ningekopo ninaomba mama aongezewe mamlaka kama ya kuua.
Niliwasikia yale. Niliwasikia, bwana tena niliondoka mbio pale, yani nilishindwa hata kukaa, nikasema da, nikasema vipi?
Uliwasikia?
Alafu ndo pale na kurejeshea kwamba vipi nikwambie, kuna watu wamepewa ile elimu ya kutawaliwa mpaka kifikra, sijui umenielewa. Alafu ule pale utumwa mbaya sana, yani mtu anakutawala mpaka zile akili zako ana uwezo wa kuziholdi akazijua kuzichezesha kwa mujibu anavyotaka yeye. Ndo serikali ya Jamhuri wa Tanganyika ndo walivyoifanya hiyo serikali hiyo ya CCM, ndo walivyowafanya raia, na ndo maana unakuta hata wale raia Wako wamekosa talent na zile vision za matarajio kama wao wananchi wamekosa kabisa, kutokana tayari ule wamerizika na ule mfumo. Ndio maana generation ya sasa hivi kutokana hii wameingia na huu bwana, hizi simu nyewe sikwambieni tu zimewasanua watu wengi hizi, hata hujasoma lakini uko na hii simu Android tu unajionea mambo mengi kwenye dunia. Oh, niacheni masiara nyie.
Haki ya nani? Haki ya nani?
Ukiacha ile kukaa ubaoni ukawa unasomeshwa na chaki, lakini hizi simu za Android hizi unaona we uko hapo Tanzania, uko hapo, uko Kenya, uko Uganda, unaviona vitu vyote vya dunia unavyovitaka.
Kweli kweli.
Sijui mpira niangalie live sasa hivi, una download, unakaa live, unatazama football. Ngoja niangalie taifa fulani sasa hivi kuna kitu gani, una download ile taifa, unaingia kwenye program pap, ukivuta hii hapo unaiona. Yani unajua tofauti na sisi tulivyotoka kule utundio mpaka tuje mtu kaangalia kwenye TV ankuja yeye ankudanganya tu maskani hivi, unamwambia "Hii, eh bwana, kumbe mwenzio kishaona kwenye TV huku wewe hujaona." Sasa ana uwezo akakupigia kamba hapo akakufunga wewe mwenyewe ukamwona jamaa mjanja, kumbe hamna kitu. Ndio hizo style za Nyerere hizo alikuwa akipiga kipindi hicho. Nyerere watu mwisho akaona Nyerere mchawi, kesho kutanyesha mvua, kumbe kishaangalia mamlaka hali ya hewa huko, mvua inanyesha. Haya, baba taifa akasema, kumbe utindio akili. Ndio maana Kenyatta alimwambia akaambia, wewe wafanye mazuzu tu hao, utakuwa kuna athari kubwa katika taifa lako miaka mbele, na ndo athari hapa nakwambieni, niacheni masiara vo. Na nakwambia huu kidogo wa watu wanavyopiga zogo huu baadaye Mungu ata Mungu unajua kitu chochote, unajua kilichokuwa cha ukweli. Mungu hakifichi cha ukweli, siku zote kitabakia kwa ukweli, na uongo siku zote utabakia kwa uongo. Manake uongo utajificha, ukweli utadhihirika. Iko siku, iko siku, iko siku taifa litashtuka, ile unakwambia iko siku, na hata wasosema hao watakuja kusema kwa uchungu kwamba alikuwa atakwambia mimi nilikuwa naogopa kuuliwa, nilikuwa nayachunga. Kweli nafsi lazima uichunge kutokana na sehemu ushajua hapa pana udhalimu, pana uhuni. Maana wewe ukisema ule ukweli unaweza ukahujumiwa, ukapotezwa nafsi yako pasipo nini, sio kama unakuwa kama umejidhulumu nafsi kutokana na hiyo sehemu husika. Hata Mungu anakwambia jinusuru nafsi yako, usikikimbilie kifo, kinusuru, kinusuru, kwa sababu upo muda wako mbadala nilokuwekea mimi duniani, utaishi, ipo siku yako nitakuumbua na mimi nitakuchukua roho yako. Kwa hiyo usijidhulumu kabla. Ndio maana saa ingine tukaona isiwe tabu bwana, tutafute njia tu hapa bwana, lakini hapa sio kwa maisha, hatuwezi kustahimili, hatuwezi kustahimili kuishi mfumo huu hata kidogo, hata kidogo, haufai hata kidogo. Na ndio maana Dawasco wote unawakuta watu Dawasco wote walikuwepo huku juu wakiingia kwenye haya mataifa ya watu, jinsi ya haya maajira yaliokuwepo ya uchochoroni haya yalivyokuwa yana fursa, na watu wanavyowakuta hao raia wenyewe wanatia mbwembwe, hao raia wenye manchi yao wanatia mbwembwe kufanya kazi, yani mna makazi ya kutosha, asikwambie mtu. We Tanzania hapo rafiki yangu, watu wanaishi kama ndege rafiki yangu, kama kuku, asubuhi ndo afunguliwe banda tena mbio tu, hujui huyu anakula wapi, ili mradi vurugu tu watu, ili mradi huyu kamdhulumu huyu, kampiga ba huyu, kamkopa huyu kwa kisaundi huyu, ili mradi ndo maisha tunaoishi, ndo vitu vya kutengenezwa. Yani tutake tusitake, ni vitu vya kutengenezwa bro. Ni taona watengeneza watu wachache tu, believe nyie, mtake mstake, kwa sababu hao wenzetu hawa hawana zi product wanazotoa chini ya ardhi, manufacture hawana. Sie Mungu katupa manufacturers chini ya ardhi zimejaa za kutosha, kweli zinashindwa hizo. Ah bwana, mimi nakataa bwana, ase mimi nakataa jamani. Ah, mimi mtu akija Samia yake nakataa bwana. Mimi usinipe uzalendo bwana, mimi sina uzalendo. Kaniambia sijui uzalendo, uzalendo. Ukisema uzalendo, uzalendo wewe ndio ukipenda hicho chama cha CCM, ukiambiwa wewe sio mzalendo, kwamba uipende CCM, ndo maana yake hivyo ile.
Hivi hivi sasa umesikia bana,
So ukiambiwa mzalendo kama mimi hivyo, ile neno kinyume ile pale babu, ile neno kinyume
umesikia kaka basi Albabu nani hivi hawa watu ina maana huu upeo hawana au la kujiziba hamueni.
Naam.
Kwanza hapa naomba tuwadiscuss na wenyewe kwanza kidogo.
Sasa
Hawa watu wanaoenda kupigania sasa hivi kinaonekanika kwamba hakina umuhimu, wao ndo wanakiona cha umuhimu kipi zaidi yao. Mimi najua nakaa nawafikiria sometimes, napata hasira, natamani kuwajibu, ila inabidi tu nipite tu kushoto niondoke, ili nisiwasikilize tu. Hivi wanaoenda kuwatetea hawa, ina maana wao hawaoni au wanajifanya uwazimu ili
sasa sikiliza sasa. Sasa sikiliza. Sasa nikwambie kitu. Huyo rais wao, make mimi sio rais wangu kwa sababu sijajua kama ulifanyika uchaguzi, mimi nasikia tu.
Ah, huyo mimi hata mimi sio rais wangu.
Kuna nchi kuna sasa sasa mimi nikwambia huyo rais wao anakwambia hiyo chura kiziwi. Haya, picha limeanza.
Huyo rais anakuambia vipi?
Cha kwanza mziki wa kwanza tu ameshakwambia kwamba yeye ni
Yeye yeye chura kiziwi. Sasa president kweli unaongea kwenye kadanasi ya watu unawaongoza wenye akili zao timamu, unawambia mie ni chura kiziwi, kwamba wewe tolo ulisema yeye hawezi kukusikiliza.
Sasa wewe
Sasa wewe kweli utasema hapa mimi na rais? We mwenye kwanza hilo neno liapo tu, kaa kitako lifikirie, alafu lijadili, alafu zungumza na mtu. Ah, huyu bibi alizungumza chura kiziwi, ana maana gani? Kwamba sisi wapumbavu tunachokisema hawezi kutusikiliza, maana ndo yeye kishakuwa kiziwi yule. Sasa sie watu wenye akili zetu timamu, maana we kaa itafakari, yani sikutii sumu, lakini walifikiria hili neno.
Bwana yeye, nashukuru sana. Mmeona video inavyokaa kweli, vijana wanajitayarisha kwa vita nyingine ambayo sijui itakuja kuwaje. Kama ni mgeni guys kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.